Uliza kuna watu kwenye mitandao hasa wa Twitter, watu kama ukiwa CCM na maindiwa hivi.
Mm. Mm.
Bwana msanii anasema mbona kuna wasanii ni Chadema hadi walishakuwa bunge, kuna Sugu, hatuja watu wa CCM hawajawahi kumind, kuna nani Professor J
Mm.
Mm.
hadi kwa mbunge watu hawajamind, tuna support kazi wala nini, lakini kwa nini upinzani ile CCM kama watu kama wanakuvaa hivi? Ndio.
Kila mtu anapitia changamoto zake.
Naam.
Unajua, labda niseme tu, labda watu wa upinzani wao wako live sana kuzungumza, umeelewa?
Mm. Mm.
Hata si huwa tuna maindiwa.
Eh.
In short tu mimi niseme tu nashukuru kuona pia tuna rais mwingine ambaye ni mwanamke, namuona ni mcha Mungu, anajua nini anafanya.
Mm. Naam.
Labda hivi vitu havitakuwepo. Mimi naomba niongee kitu kimoja ambacho watu hawajui.
Ndio tujuze.
Leo nakwambia, miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, nimeshapata dili karibu tatu nne.
Naam. Mm.
Watu wanajua before huko nishakuwa balozi wa makampuni karibu matatu manne, lakini ilifika kipindi cha kampeni, kila mtu alichagua anapoenda, kila mtu alichagua pale anapoamini, umenielewa?
Ah. Ndio.
Na kwa sababu ni nchi ya demokrasia, hicho ni kitu cha kawaida sana.
Mm.
Lakini baada ya kampeni kuisha, kwa sababu niliyapitia mengi hata kipindi cha kampeni, umenielewa?
Yeah.
Mm.
Mara kuletewa hivi, mara kuambia hivi, mara kuambia. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuyumbishwa, sipendi unafiki ya kwamba niwaambie wananchi wangu hapa fresh wanangu, alafu kwa sababu mimi nimevuta mkwanja, tukitoka hapa wanangu wanaendelea kuhustle.
Kumbe sio fresh.
Noma sana.
Baada ya kampeni kuisha nishapata deal za makampuni zaidi ya matatu manne.
Mm.
Tumemalizana kabisa mezani, lakini zilikuwa zinapigwa simu, bwana oya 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 oya, huyo bwana pinzani huyo Chadema, achana naye,
He?
Watu wanaminya.
umenielewa? Watu wanaminya. So sisi pia tumeyapitia hayo. Mimi naweza nikalizungumza hili la Roma.
Da,
Roma ashanyimwa kibali cha kufanya show.
Ah?
Kisa tu yani mtu anaonekana ni mtu wa Chadema. Tushapitia magumu sana. Mi mwenyewe mi ni mtu ambaye wanaandaga show zangu. Sometimes kupata kibali inakuwaga issue.
ni kwa mtihani.
Mimi kipindi kile alikuwa waziri Mwakyembe upande wa michezo. Nishanyimwa kibali sehemu kinoma noma. Kisa tu nimeambiwa huyu Chadema huyu.
Au eh.
Nikampigia Mwakyembe ndio nikapewa kibali.
Do.
Kuna sehemu nyingine nilienda, dada yangu naibu waziri Juliana Shonza alinisaidia kusolve.
Ah. Aliyekuwa naibu waziri. Okay.
Umeelewa? Ni kwa sababu tu nilikuwa naonekana, but nina imani.
Lakini hao wote ni kwa maelezo yako nilivyokusikia Bwana Nay, wote waliokusaidia ni viongozi ambao walikuwa wanatekeleza ilani ya CCM.
Yes.
Okay, sawa sawa.
So kuna watu wana catch.
Ah, okay. Kwa kuna watu wa chini hivi labda walikuwa wanaleta shida hivi.
Kuna watu huko wana catch kwamba yes.
Sure.
Sawa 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 sawa.